Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na sasa tunafanya uchambuzi juu ya kile kinachotaka kufanywa na rais wa Marekani na kukubaliana na mataifa ya NATO katika kuisaidia Ukraine. Wachambuzi wa mambo wa Urusi wanasema Donald Trump aliyepinga na kumkataza rais wa Ukraine kwamba atatengeneza vita vya tatu vya dunia na kwamba je, haogopi? Sasa yeye anataka kuingiza dunia katika vita vya tatu vya ulimwengu. Wachambuzi kutoka nchini Urusi wanasema kwamba Donald Trump sasa ameamua kula matapishi yake. Sasa ameamua kuipa Ukraine silaha za kutosha, huku akisema anaipa makombora mazito na silaha za kisasa kwa ajili ya kuikabili Urusi ambayo rais wake Vladimir Putin alidai kwamba hana msimamo wakati huu na haeleweki, na hivyo waliwahi kukubaliana aachane na mpango wake wa vita, lakini ni Putin ambaye aliendeleza mashambulizi dhidi ya Ukraine baada ya kushambuliwa kwa daraja la Crimea na baadhi ya maeneo mengine nchini Urusi, mashambulizi yaliyofanywa na Ukraine. Sasa rais huyo wa Marekani ameamua kabisa kuungana na baadhi ya mataifa ya magharibi kwa ajili ya kuisaidia Ukraine katika mapambano. Wachambuzi wanasema kwamba ikiwa mataifa haya ya NATO ambayo mwanzoni yalitaka kuingia vitani dhidi ya Urusi, lakini kutokana na baadhi ya kauli za rais wa Marekani Donald Trump kwamba aliwazuia wasifanye mpango huo, sasa mataifa hayo yamepata nguvu zaidi. Wakati huu Ujerumani inasema ipo tayari kuwaua Warusi ikiwa Urusi itaamua kufanya mashambulizi dhidi ya mataifa ya Magharibi. Urusi nayo inasema kwamba ipo tayari kuhakikisha kwamba nchi yoyote itakayoingiza silaha na kurushwa ndani mwa Urusi lazima italipiza kisasi. Hiki ndicho ambacho kitakuja kusababisha vita vya tatu vya dunia. Wakati huu ikumbukwe kwamba Warusi tayari wameshaungana na Korea ya Kaskazini, tayari wamepata idadi ya wanajeshi 30,000 na baadhi ya silaha ambazo watazitumia katika uwanja wa vita. Sasa ikiwa mataifa ya NATO yataamua kuungana na kuwa jumla mataifa 32, ikiwa Ukraine ikiwa 33 katika kufanya mashambulizi dhidi ya Urusi ambayo wakati huu inaungana na mataifa kama vile Korea ya Kaskazini, China pamoja na mataifa mengi katika BRICS. Licha ya kwamba baadhi ya mataifa hayana misimamo katika uwanja wa vita, lakini ina uhakika Urusi itapambana na kuungana na mataifa mengine na kutengeneza mpango mwingine wa vita ya tatu ya ulimwengu. Hichi ndicho ambacho anakizungumza Bwana Dmitry Trenin, moja kati ya wachambuzi wa mambo nchini Urusi, akieleza mpango wa vita vya tatu vinavyokuja kati ya upande wa Urusi na ule wa mataifa ya Magharibi. Anasema wengi sasa wanazungumza juu ya mwelekeo wa wanadamu kuelekea vita vya tatu vya ulimwengu, wakifikiria matukio sawa na yale ya karne ya 20, lakini vita vinabadilika. Haitaanza na uvamizi wa mtindo wa Barbarossa wa Juni 1941 au mzozo wa nyuklia wa mgogoro wa Cuba. Kwa kweli vita vya ulimwengu mpya tayari vinaendelea, ni kwamba si kila mtu ameitambua bado. Kwa Urusi kipindi cha kabla ya vita kumalizika mwaka 2014, lakini kwa China ilikuwa mwaka 2017 na kwa Iran ni mwaka 2023 na mwaka 2025. Tangu wakati huo vita katika hali yake ya kisasa inazidi kuenea na inazidi kuongezeka. Hii ni vita baridi mpya, lakini itaenda kuwa vita vya moto. Tangu mwaka 2022, kampeni ya magharibi dhidi ya Urusi imekuwa hatari na ya makabiliano ya moja kwa moja ya nyuklia na NATO juu ya mzozo wa Ukraine ambao umezidi kuongezeka. Lakini kurudi kwa Donald Trump katika ikulu ya White House kuliunda dirisha la muda ambalo mzozo kama huo unaweza kuepukwa. Lakini kufikia katikati ya mwaka 2025, mwelekeo wa Donald Trump umekuwa tofauti kabisa. Ni Donald Trump ambaye ameagiza mataifa magharibi kwanza kuongeza bajeti ya 5% kwa ajili ya ulinzi, lakini pia wakati huo huo akionya juu ya rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye amemwita mtu asiyeeleweka, huku akitaka kuweka ushuru zaidi wa 100% kwa bidhaa za Warusi, lakini pia na wale ambao wataamua kushirikiana na Urusi katika biashara, huku akiamini kwamba mataifa hayo yatakuwa yakinufaisha Urusi katika mambo ya biashara na hivyo lazima pambane nao. Kadhalika, moja kati ya jambo kubwa ambalo bado halijasauliwa katika vichwa vya wanadamu ni katika vita katika eneo la Mashariki ya Kati.
Baada ya kuona vita inakuwa kubwa zaidi, akaona kuna ulazima wa kuvisitisha vita hivyo baina ya Iran na Israel. Ikumbukwe pia Iran ni mshirika wa karibu wa Urusi, na taarifa za ndani zinadai kwamba nyakati za mwishoni kabla ya kusitishwa kwa vita hivi ni Urusi ambayo ilitaka kuingilia kati mzozo huu baada ya Marekani kuamua kufanya mashambulizi katika vinu vya nyuklia vya Iran. Baadhi ya watu wanaamini kwamba Urusi haikuwa na mchango katika vita vya siku 12 kati ya Iran na Israel, lakini katika nyakati za mwishoni taarifa za ndani zinadai kwamba ni Urusi ilifanya jukumu zito la kuhakikisha kwamba Iran inajitetea kwa kufanya mashambulizi, na baada ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kugundua kwamba kuna mpango wa Urusi kuingilia kati katika vita hivi, ni rais wa Marekani Donald Trump aliyetaka vita hivi visitishwe. Na wakati huu rais huyo wa Marekani anaamua kuruhusu watu wa magharibi kununua silaha zake kuzipeleka katika taifa la Ukraine kwa ajili ya mapambano zaidi. Na ni wakati ambapo Urusi haitokuwa kimya, itatumia kila aina ya makombora kuhakikisha kwamba inajitetea na inahakikisha kwamba inashinda katika vita hivi. Mpango wa rais wa Urusi Vladimir Putin ni kuona kwamba anaonyesha yeye ni kiongozi wa aina gani na taifa la Kirusi lina uwezo wa kiasi gani. Rais huyo wa Urusi aliwahi kusema kwamba tutatumia kila aina ya silaha ikiwa mataifa ya magharibi yataingilia kati katika mzozo kati yetu na Ukraine. Na hata rais wa zamani kabla ya Vladimir Putin ambaye sasa ni naibu katibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi Bwana Dmitry Medvedev aliwahi kusema kwamba lazima ikiwezekana tutumie silaha za kinyuklia kwa ajili ya kuhakikisha tunapambana na watu wa magharibi, na hili litakuja kusababisha hali kuwa mbaya zaidi na kusababisha kuingiza ulimwengu katika vita vya tatu vya dunia. Vita hivi vinahusisha mataifa makubwa duniani, Marekani na washirika wake kwa upande mmoja, lakini China na Urusi kwa upande mwingine, na ni ya mataifa si kwa sababu ya ukubwa wake, lakini kwa sababu ya vigingi, usawa na baadaye kuwa na nguvu. Nchi za magharibi zinaona kuongezeka kwa Uchina na kuibuka tena kwa Urusi ni kama vitisho vilivyopo. Kuchukiza kwake kiuchumi na kiitikadi kunakusudiwa kusitisha mabadiliko hayo. Ni vita vya kuishi kwa nchi za magharibi, sio tu kijiografia bali kiitikadi. Utandawazi wa magharibi, iwe wa kiuchumi, kisiasa au kiutamaduni, hauwezi kuvumilia mifano mbadala ya ustaarabu. Wasomi nchini Marekani na Ulaya Magharibi wamejitolea kuhifadhi utawala wao. Tofauti na mitazamo ya ulimwengu, uhuru na ustaarabu na uhuru wa kitaifa hauonekani kama chaguo, lakini wakiona ni vitisho. Jambo kubwa ambalo wakati huu linaonekana kuwa ni kama ni la vuguvugu ni namna ambavyo Korea Kaskazini na kuja juu, ni namna ambavyo ilifanya majaribio yake ya baadhi ya silaha mbalimbali na ikijiandaa kwa ajili ya mapambano zaidi, na inadaiwa kwamba mpango huu huenda ukawa umeandaliwa na Wachina pamoja na Warusi, na ndio maana wakati utawala wa Joe Biden, utawala huo ulitaka China ilazimishe Korea Kaskazini kuachana na mpango wake wa majaribio wa silaha za masafa marefu na masafa ya kati na makombora mengine ambayo baadhi inadaiwa ni ya nyuklia. Mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutakujuza mengi, lakini jambo kubwa wakati huu linaloonekana ni Rais wa Marekani Donald Trump ambaye amekuwa akikataza Ukraine juu ya kuendelea kwa vita vyake, akisema kwamba vita hivi vitakuja kusababisha vita vya dunia vya tatu, na sasa ni kama vile analamba matapishi yake na anataka kusababisha vita vya tatu vya dunia baada ya kuamua sasa kuisaidia Ukraine katika mapambano dhidi ya Urusi. Endelea kuwa nasi, lakini usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe chaneli hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.